Napenda kukuhusieni nyote kwa ujumla wenu, nami nikihusia awali nafsi yangu tuweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina mafaza, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu hao ndio waliofaulu. Watukufu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa. Ijumaa yetu ya leo imeangukia tarehe 23 za mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, mwaka wa Kiislamu 1446 Alhijria. Tarehe hii ya Kiislamu iko sambamba na tarehe ya kiserikali. Leo iko ni tarehe 27 za mwezi wa 9 mwaka 2024 kalenda ya miladia. Watukufu Waislamu, katika hotuba yangu ya leo nitazungumza nanyi juu ya mafungamano baina ya Waislamu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ambaye aliyounganisha nyoyo za waumini na hatimaye wakawa ni ndugu moja. Na katika hilo Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akalizungumzia akisema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahimihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu 'udhun tada'i lahu sa'irul jasad bisihr wal humma. Wa maana ya hadithi hii, Nabii wa Mwenyezi Mungu anasema mfano wa waaminio katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kushikamana kwao ni sawasawa na mfano wa kiwiliwili cha mwanadamu kinapokuwa kimepata mashtaka ya matatizo ya homa na maumivu mengineyo, basi viungo vyote hulalamika kwa maumivu hayo. Watukufu Waislamu, katika sura hiyo Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, man asbaha walam yahtamu bi umuri almuslimin falaysa bimuslim, yule ambaye atakayeamka asubuhi na asitilie umuhimu mambo yanayohusu yanayogusa Waislamu wenzake, basi huyo atakuwa sio Muislamu aliyekuwa na imani. Kwa mantiki hiyo, ndugu Waislamu, tunao mifano ndugu Waislamu. Leo hii dunia imejawa na dhulma, imeenewa na uovu na udhalimu. Pande mbalimbali za dunia tunashuhudia namna gani Waislamu wanavyoonewa na kuuliwa na kudhulumiwa haki zao, jambo ambalo linalopelekea umwagikaji wa damu kuenea. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa riwaya hii, kuna haja sisi Waislamu pande zote za dunia kuungana na ndugu zetu Waislamu wa Palestina, Waislamu wa Lebanon na Waislamu wa sehemu mbalimbali ambao wanatendewa dhulma na Mazayuni ambao kazi yao ni kumwaga damu za watu waliokuwa wema kwa kuwafanyia dhulma. Na kamwe tusikubali hata mara moja kukubali uonevu na kuwasapoti watu ambao wameonyesha namna gani wasiojali ubinadamu, wanaua watoto, akina mama, wazee, bila kujali kwamba wao wana haki ya kuishi duniani. Mbaya zaidi, wanawaua hao pasipokuwa na makosa walioyafanya.
Bali ni kwa dhulma tu iliyokuwa ya wazi. Watukufu Waislamu, matendo haya yanayofanywa na Wazayuni ni katika mambo ambayo Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati akizaliwa na kukua katika bara ya Arabu yalikuwa yameshamiri katika mji wa Arabu. Ndipo pale nabii alipoyaona hayo, kabla hata hajapewa utume, akaunda kundi la vijana la kuweza kuwasaidia na kuwaokoa watu wanaofanyiwa dhulma katika mji wa Maka. Hii ikiwa ni ishara kwamba mtume huyu wa Mwenyezi Mungu alizaliwa katika mwezi kama huu aliagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni rahma lil alamin, kuwa ni kiongozi ambaye anakuja kufanyia huruma wa walimwengu wote. Kumbuka kwa Waislamu, wakati huo nabii anafanya vikundi hivi, anaunda vikundi vya kuokoa watu, alikuwa bado hajapewa utume kwa ajili ya kuwafikishia wanadamu. Watukufu Waislamu, kwa hakika leo hii tunashuhudia vinaundwa vikundi mbalimbali vikiitwa jina la Umoja wa Mataifa, vikiitwa vikundi vya kutetea haki za binadamu, lakini vikundi hivi sio wala chochote, kwani utaona na utashuhudia namna gani vikundi hivi vinashuhudia mauaji ya halaiki yanafanyika katika nchi ya Palestina, katika nchi ya Lebanoni na sehemu mbalimbali za dunia, na akiwa vimekalia kimya maovu hayo bila haya kutetea, bali utaona vikundi hivi vinatetea masuala ya ushoga, mambo mabaya mabaya ambayo yanafanywa na wanadamu duniani. Watukufu Waislamu, kwa hakika sisi Waislamu ambao tunabeba bendera la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeshikamana na ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kufuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuondoa dhulma, uonevu, mwagikaji wa damu. Ni lazima tushikamane, tuungane, tuweze kupata sauti zetu tukipinga dhulma, uonevu unaofanywa na mazayuni kote duniani kwa kuwaonea binadamu wasiokuwa na hatia. Na hapo tunaja kusema haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Watukufu wa Islam, kwa hakika Uislamu ni dini ya huruma, dini ya upendo, dini inayotaka wanadamu wote waishi kwa amani na kwa mshikamano. Adinu rahma, huu ndio Uislamu. Na ndio maana kama Uislamu hauruhusu kumuonea mtu hata kama sio wa dini yako, hauruhusu kumbagua mtu hata kama sio wa dini yako. Ukisoma historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtume ambaye aliyokuwa na upendo katika jamii ile ya mji wa Makka na Madina, aliyekuwa na tabia njema zilizowavutia hata waliokuwa sio Waislamu. Alipewa majina mazuri mazuri na watu wa enzi hizo. Miongoni mwa majina hayo aliitwa As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, kwa maana na tabia aliyokuwa nayo. Watukufu wa Islam, ninakuhusia kuhusu nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusikubali kabisa kabisa kuungana na kutetea dhulma inayofanywa duniani na wazayuni na wafuasi wa mazayuni kwa kuwaonea watu wasiokuwa na hatia, kuwaua, kuwafanyia dhulma, bali tuwe na wale ambao wanaokataa kuwaonea watu na kudhulumu. Watukufu wa Islam, katika nchi ya Tanzania ambayo tunaishi katika nchi yetu hii, nchi ya amani, waasisi wa nchi hii akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walisema kidedea kuwasaidia wanadamu kote duniani kujikomboa kutokana na ukandamizaji waliokuwa wakikandamizwa. Nchi yetu imekuwa na historia nzuri katika dunia kwamba ni nchi ambayo imekuwa ikisaidia na kuwasaidia mataifa mbalimbali kuweza kupata uhuru wao. Hii ni historia ambayo inapaswa Watanzania kujivunia Na kuiga mwenendo wa waasisi wa dola hii, wa nchi hii, nasi kuweza kuungana na kupaza sauti zetu kutokubali uonevu unaofanywa na mazayuni kote duniani. Kwa hakika watukufu wa Islamu, wazayuni ni kansa katika jamii ya wanadamu popote wanapona amani, bali wao huo kazi yao ni kumwaga damu ya watu waliokuwa wema. Historia inaonyesha utukufu wa Islamu, wazayuni hawa tokea enzi za nyuma huko walikuwa wakiwaua manabii waliokuja kutangaza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwaua pasi kuona hatia, na hadi hivi leo wakiendeleza ubaya wao huo na uovu wao huo, wakiwaua watu wasiokuwa na hatia. Kwa hakika watukufu wa Islam, tunapaswa kuweza kutupaza sauti zetu kwa kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalaani na waangamize wazayuni popote walipo, kwa kuwa watu hawa ni watu waovu ambao wanasokuwa na huruma na jamii na binadamu wote kwa ujumla. Kwa kuwa watu hawa ni watu ambao wao kazi yao ni kumwaga damu za watu waliokuwa wema. Tunashuhudia katika vyombo vya habari namna gani wanavyowaua watoto wadogo wasiokuwa na hatia, wanawaua vikongwe, wazee, viongozi wa dini na watu mbalimbali na jamii mbalimbali wasiokuwa na hatia. Kwa hakika watukufu wa Islam, haya ni mambo ambayo manabii wa Mwenyezi Mungu wote kwa ujumla walikuwa wakiyapinga na kuja kuwataka wanadamu kuwa kitu kimoja, wamtambue Mwenyezi Mungu Mola wao na waweze kueneza amani kote kote duniani insha Allahu Taala. Watukufu wa Islam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha Waislamu kuweza kumcha yeye Mwenyezi Mungu mmoja na kumtegemea yeye katika mambo yetu. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathira yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah, wa salli allahumma wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif. Amma ba'd, fa ya ibadallah, la ziltu udhakirukum wa udhakiru nafsi wa usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Allah, naendelea kukupeni usia, usia ambao ninakuhusieni na mimi nakuhusia nafsi yangu tuweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Watukufu Islam, katika riwaya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma amana bi man bada shabi'an wa jarahu ja'ian, bado hajaniamini mimi mtume wa Mwenyezi Mungu yule ambaye aliolala akiwa ameshiba na jirani yake akiwa ni mwenye njaa. Watukufu Islam, riwaya hii inatufundisha kwamba ni lazima Waislamu tupendane na tuwapende watu wote waliotuzunguka bila kujali ni wa dini gani. Hii ni akhlaqi aliyokuwa nayo nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu Waislamu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa alikuwa ni nabii, alikuwa na tabia njema mno, pale aliposema innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam upo juu ya tabia iliyokuwa njema kabisa kabisa. Kwa sababu Waislamu, tabia njema aliyokuwa nayo nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo silaha kubwa iliyowavutia watu mbalimbali kujiunga na dini hii ya Uislamu. Nasi tukiwa ni wafuasi wa mtume huyu mtukufu, kila mmoja anatakiwa kuwa na tabia zilizokuwa njema, ajipambe kwa tabia zilizokuwa njema, ajiepushe na tabia zilizokuwa mbaya, Ili kuweza kuwafikishia ujumbe wa wanadamu juu ya maadili mazuri aliyokuwa nayo Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliishi vizuri na jamii kwa upendo, hata akawavutia watu kujiunga na dini ya Uislamu. Katika kisa kimoja maarufu sana, alikuwa na jirani yake mmoja aliyekuwa na tabia mbaya ya kumpelekea uchafu kila alfajiri, uchafu wa kinyesi, ili tu kwa ajili ya kumkera Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila kiamka alfajiri anakuta kinyesi cha binadamu kiko mbele ya nyumba yake, ya mlango wake, na akafanya kazi hiyo yeye kukiondoa yeye na binti yake Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Hali hiyo imeendelea kwa muda mrefu mno, hata siku moja ameamka Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa siku hiyo hakukuta kinyesi katika mlango wake. Baada ya kuona hali hiyo imetokea hivyo, akafanya utafiti, akagundua kwamba jirani yake huyo alikuwa ni mgonjwa. Kwa ajili hiyo hakuweza kufika nyumbani kwa Nabii Muhammad kuweka uchafu aliokuwa na mazoea ya kuweka katika nyumba yake. Ndipo siku hiyo akaamua kuchukua baadhi ya masahaba zake kuwaomba wamsindikize kwenda kumtembelea huyo bwana aliyekuwa akifanya matendo hayo. Na alipofika nyumbani kwake akamueleza, ndugu yangu, jirani yangu, rafiki yangu, nimekuja kukutembelea kukujulia hali, baada ya kuona kwamba takriban siku moja mbili sikuoni nyumbani kwako kuja kunisalimia. Yule bwana akashtuka akiona kwamba kwa nini maelezo hayo yanakuja mbele yake, na kuuliza, tangu lini nishakuja kukutembelea wewe Muhammad? Maana alikuwa akiamini mtume wake. Kwa Waislamu, ndipo nabii akambainisha kwamba mimi nakuonaga kila mara kuja kunitembelea, ukiniletea mzigo kila siku asubuhi. Sasa na takriban siku mbili sijakuona ukinitembelea kukuletea mzigo huo. Nimetambua kwamba utakuwa bila shaka unaumwa au una jambo limelokusibu. Nimeona nije kukutembelea na kukupatia pole juu ya lililokukuta ndugu yangu. Yule bwana akatambua kumbe nilikuwa nikiyafanya kwa siri, huyu Muhammad aliyekuwa akiyatambua na akijua kwamba mimi nilikuwa nikifanya mambo haya. Pamoja na hivyo hajanichukulia hatua yoyote ya kunidhuru, bali alipoona mimi sijampelekea mzigo ule, ameona ni vizuri aje kunipa pole. Bila shaka huyu atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hakuna sababu ya kuendelea kufanya naye uadui, bali natakiwa na mimi nijiunge katika dini yake. Hapo ndipo aliposilimu akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah sallallahu Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif. Watu Waislamu, hiki kisa ni kisa ambacho ni maarufu sana na ni kisa cha ukweli kabisa kabisa kwa Waislamu, ambacho kilichomwathiri huyu bwana na hatimaye akaingia katika dini ya Uislamu. Na hivi ndivyo inavyotakiwa tukufu Waislamu, jamii itambue juu ya akhlaqi alizokuanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala haitakiwi hata mara moja kuweza kuchukua baadhi ya maelezo yanayosomwa na yanayosemwa na baadhi ya watu wasiojua ukweli wa tabia za Nabii Muhammad. Mfano wa mambo hayo ni yale yanayosema kwamba eti Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alitembelewa na kipofu na akamkunjia uso, na baadaye Mwenyezi Mungu akamkemea kwa kushusha aya ya Qur'ani akisema, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka, ila akhir al-ayat. Ndugu Waislamu, aya hizi zimeshuka zikielezea juu ya tukio la kipofu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema abasa watawalla, alikunja uso akampa mgongo, an jaahu al-ama, alipojiwa na kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, jambo gani litakalokujulisha huenda mja huyo naye akatakasika akaufuata Uislamu. Ndugu Waislamu, aya hizi hazionyeshi kwamba aliyekuwa anaambiwa maneno haya ni nabii wa Mwenyezi Mungu, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa min ajili hiyo tunasema kwamba ni lazima watu wanapokuwa tunafasiri Qur'ani tutambue ukweli wa halisia kwamba aya hizi zilikuwa zinamlenga nani, watukufu wa Uislamu.
Uislamu umeeleza kwamba Nabii wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalingania Makuraishi katika mji wa Maka ambao walikuwa si Waislamu. Walivyokuwa wamemzunguka katika kikao hicho wakiwalingania juu ya Uislamu, mara akatokea kipofu naye akahitaji kuwa katika kile kikao. Ndipo mmoja wa Makuraishi akajisikia adha, akajisikia aibu. Kwa nini achanganyikane matajiri wakubwa wenye heshima zao, watu wenye heshima zao katika mji wa Maka pamoja na mtu ambaye ni kipofu katika kikao kimoja? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hizi akimtaka mtume wake awasomee watu wale watambue kwamba Uislamu ni dini ambayo isimnyanyapaa binadamu yoyote kwa hali alionayo, ima awe ni kipofu au awe ana kasoro yoyote katika mwili wake. Na wala aya hizi hazikuwa zinamlenga Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio maana Qur'ani ikamsafisha mtume wake ikasema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aya hii ni kitabu ya moja kwa moja inayomhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba hakika wewe Muhammad upo kwenye tabia zilizokuwa njema. Watukufu Waislamu, kuna haja ya kujifunza juu ya historia njema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumzungumza vizuri katika jamii ya watu wasiomtambua waweze kumtambua nabii huyu mtukufu aliyozaliwa katika mwezi kama huu, mwezi wa mfungo sita, ambaye alikuja kuwaokoa watu kutoka katika giza na kuja katika nuru ya dini ya Uislamu. Watukufu Waislamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema akiwataka Waislamu kokote duniani waendelee kumpatia heshima na kutambua thamani ya mtume huyu aliyekuja kuwaokoa binadamu wote. Mwenyezi Mungu akatoa maelekezo akiwataka Waislamu kuendelea kumsalia na kumtakia rehema kwa wingi mtume huyu, ikiwa ni sehemu ya kumtaja na kumtukuza mtume huyu aliyokuja kuwaokoa wanadamu kutoka katika giza la ujinga kuja katika nuru ya dini ya Uislamu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna Allaha malaima Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik warham ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على إمام المشارق والمغارب وأسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على نساء العالمين ببعض خاتم النبيين فاطمة بنت رسول الله صلوات الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على ريحان نبي هذه الأمة الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على أئمة المسلمين علي بن حسين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد جواد وعلي الهادي والحسن العسكري. وصل على مولانا محمد المهدي صاحب الزمان. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر واغفر لنا ذنوبنا ما تقدم منها وما تأخر واغفر لنا والوالدين والمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى اللهم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين.